Hujambo kipenzi, karibu tena kwenye chaneli yangu Meju Mapishini, na leo nimewaletea jinsi ya kutayarisha viazi vilivyopondwa na malenge, yaani ni mashed potatoes and pumpkin. Kwa hiyo tukaeni chonjo kutoka mwanzo hadi tamati. Kwa hiyo utachemsha viazi vyako kama unavyoona hadi viive. Hiyo step sikuonyesha, lakini unachemsha tu viazi vyako, utaweka chumvi kiasi kwenye viazi na uvichemsha hadi viive. Same na pumpkin ama malenge pia utachemsha hadi yaive vizuri kabisa, kuiva kuiva haswa. Na baada hapo utachanganya malenge yako na viazi vilivyoiva. Kwa hiyo hii ni wakati wa kuvurujua ama kuviponda ponda viazi vyako. Utavisonga tu kama ugali, kama vile unavyopika ugali. Kwa hatua ya kwanza, kwa sababu bado ni vigumu gumu, kwa hiyo utafanya kama hivyo kwenye hiyo video unavyoona kwenye hiyo video. Utavurujua hivyo, utaviponda ponda hivyo hadi vipondeke vyote. Uhakikishe malenge na viazi vyako vimechanganyikana vizuri, umepata muonekano mzuri. Hii recipe ama hii chakula ni kitamu sana, hususan kwa watoto, hata kwa watu wazima unaweza kula, lakini kwa watoto ni very healthy. Kwa hiyo narudia tena kwa wale ambao ni wageni kwenye channel yangu, naomba usisahau kusubscribe, na kama umeyapenda haya mapishi basi naomba ucomment na pia ulike my video. Kwa hiyo utaendelea hivyo kuvurugiwa viazi vyako na malenge yako hadi upate muonekano mzuri. Hapa si lazima uwashe jiko, by the jiko hujawasha. Na kwa wale ambao maybe mtu angeuliza viazi nimetumia viazi kiasi gani, malenge kiasi gani. Okay, viazi nimetumia viazi vitatu vikubwa ama niseme medium potatoes, na malenge kama ulivyoona pieces zilikuwa kama pieces 5. Kwa hiyo unaweza nunua hata kile kipisi cha 20 ama 30, kile kipande cha 30 uchemshe na viazi kama vitatu ama vinne hivi, itategemea na size. Kwa hiyo utakaza mkono, lakini jiko uhakikishe moto umezima, hakuna moto, kwa sababu viazi vishaiva na hakuna chochote kile ambacho kitahitaji moto. Kama huwezi njia hii, basi unaweza tumia njia nyingine kama ya kuponda ponda, unaweza tumia kitu chochote kile bora ni kisafi tu uponde ponde, au unaweza tumia mkono kuvurujua na mkono, lakini itakuwa shida, ama unaweza tumia kijiko. Kwa hiyo hapa si lazima ufanye kama nilivyofanya mimi, lakini hii naona ni rahisi sana kwa sababu kila moja tu ushazoea kupika sima. Kwa hiyo ni njia rahisi sana na mara moja. Kwa hiyo tutatumia Blueband. Blueband ni kijiko kimoja, na mahitaji yote nitaandika kwenye description box, kwa hiyo usijali. Mahitaji utapata huko yote na maelezo pia. Endapo hukuelewa sauti yangu ama voice yangu, bado maelezo utapata kwenye description box. Kwa hiyo usijali kipenzi, angalia video kutoka mwanzo hadi mwisho ili upate manufaa, kwa sababu hapa ni bure bilashi, hakuna kulipia. Bora tu umesubscribe, umelike na umecomment, hiyo inatosha. Hiyo itakuwa ni support sana umenipea. Si lazima ulipie video ati ndio uangalie. Kwa hiyo usijikoseshe mapishi mazuri na ya rahisi zaidi. Hii mila sikwambie mtu, hii mili ni tamu sana. Na kama tulivyofikia after kuweka Blueband, bado utasonga kama ugali. Hapo sasa utawasha moto kwa sababu umeweka Blueband ili Blueband iyayuke. Hapo hope tumeelewana kwa hiyo step. Ukiweka Blueband unawasha moto ili Blueband iyayuke na ichanganyikane na mchanganyikano wako. Na baada hapo utafinika ili upate at least kuwe na mvuke moto, uhakikishe moto ni wastani. Utafinika ili upate mvuke mvuke ndio Blueband pia iyayuke vizuri, na baada hapo utachanganya changanya tena, na hatimaye basi mashed potatoes zetu na pumpkins ama tukipenda viazi vilivyopondwa na malenge yako tayari. Kwa hiyo unaweza serve malenge yako ama mchanganyikano wako, ama unaweza viazi vyako vilivyopondwa na malenge kwa mchuzi, yani stew, mchuzi ama hata vegetables. Yeah, asanteni sana.